Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa. Karibu sana katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo inakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa asubuhi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba sote tunapata nafasi ya kuweza kuianza siku na Bwana. Ndani ya ibada hii tunapata vipengele viwili vikubwa, ambapo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaanza kwa neno la Mungu, tunajifunza na kujua kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na maisha yetu. Lakini pia kipengele cha pili, tunaweza kumuomba Mungu kwa pamoja na kumsihi kwamba akapate kutuongoza katika maisha yetu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kukutana tena na kumfanyia yeye ibada na kukaribisha sana, huku nikitumai ya kwamba umeamka salama salimini na u tayari kwa ajili ya ibada hii nzuri ya leo na kwa ajili ya hata siku hii nzuri ya leo. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House. Una uwezo kuwasiliana na mimi kupitia nambari yangu ya simu ya 0760602255. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya ushauri, maombi, lakini pia una uwezo kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu. Na katika mitandao yote unaojua nipo huko kote kwa jina hilo la Gadiel Mpungu. Ninayo furaha sana katika siku hii ya leo kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Asante sana kwa kuweza kuwa sehemu ya familia hii kila inapoitwa leo na kuweza kusikiliza. Lakini nakushukuru zaidi si tu kwa kusikiliza vipindi hivi bali kwa kushare na ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kubarikiwa. Umekuwa ni mtu wa baraka sana. Nimekuwa nikipata shuhuda nyingi za watu ambao wamepata kusikiliza vipindi baada ya kutumiwa na marafiki zao ama ndugu zao. So kama umeshawahi kufanya hivyo, kipekee kabisa napenda niseme asante kwa sababu unafanya huduma pamoja na mimi. Katika siku hii ya leo ningetamani tuende kusoma kitabu cha Isaya ule mlango wa 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10, huku somo letu likiwa linakwenda kwa jina la usiogope. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Ninakutia nguvu, nam nitakusaidia, nam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nitarudia. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nam nitakusaidia, nam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, asante kwa asubuhi hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayenisikiliza. Baba, tuna shauku ya kula na kunywa madhabahuni pako na tuna kiu ya kupata mwongozo wa Roho wako Mtakatifu katika asubuhi hii. Anza nasi na umalize nasi ibada hii ya leo. Ruhusu tujifunze kitu na tushibishe nafsi na roho zetu ambazo zina kiu na njaa ya kusikia kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, Roho wa Bwana anasema usiogope. Usiogope kwa yale unayoyapitia. Usiogope kwa changamoto ulizo nazo. Usiogope ripoti mbaya za madaktari ulizopewa juzi, jana, miezi kadhaa iliyopita. Usiogope kwa madeni uliyo nayo. Usiogope, usiogope, usiogope. Natamani tuzungumze habari hizi huku nikijua kabisa ya kwamba tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi sana, na kibinadamu ni rahisi kuingiwa na hofu. Kibinadamu ni rahisi kuanza kutafakari ya kwamba mwezi wa 8 ndo huu unaisha na sijafanya chochote, sijamaliza malengo yangu, itakuwaje? Imebaki miezi 4 tu kabla ya mwaka kuisha. Ni rahisi kufikiria hivyo. Najua ya kwamba ni rahisi kujiuliza, tunakaribia kufunga shule, Watoto sijamaliza kuwalipia ada ya semester inayoisha, na sijui nitawalipia nini baada ya wiki hizi mbili ambazo watakaa nyumbani, kwa maana sina fedha ya kuweza kuwalipia. Automatically kama binadamu ni rahisi kuingiwa na hofu. Ninaongea habari hizi nikijua ya kwamba kuna mtu inawezekana anafikiria sasa ni muda wa kulipa kodi unakaribia, na aliahidi baba mwenye nyumba yake kwamba mwezi huu wa 8 utakapoisha ataweza kumlipa, lakini mpaka sasa ninapozungumza hana senti 5 ambayo ameisave kwa ajili ya kulipa kodi. So hofu imeingia. Hata asubuhi hii napozungumza na wewe umeamka ukalifikiria jambo hilo huku ukiwa huna majibu. Listen again, Roho wa Bwana anasema usiogope. Ninakuambia habari hizi kwa sababu ninajua Mungu tuliye naye, ninajua nguvu alizonazo, na ninajua jinsi ambavyo anaweza kufanya kazi hata wewe ukashangaa. Anasema katika kitabu hiki cha Isaya mlango huu wa 41 mstari wa 10 ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Asubuhi hii ya leo, the good news ni kwamba Mungu yuko pamoja nawe hata kama unapitia changamoto zote unazozipitia za aina yoyote ile. Cha kwanza unachotakiwa ujue ni kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Tena nakushauri ya kwamba usifadhaike, kwa maana yeye Mungu wako atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika mkono wa kuume wa haki yake. Kama kuna ahadi ambazo unatamani kuzipata ama kuzijua asubuhi ya leo, ni pamoja na hii. Ni pamoja na hii. I know sometimes tutamani mtu akuahidi, nitakupatia pesa kesho bwana. Nitakupatia, nitakutumia jioni pesa. Usijali, nitakusaidia, nitakulipia ada ya watoto, usijali. Hapa nisaidie bwana, na nitakupoa, nitakutumia basi hela ya kodi baadaye. Najua tunatamani kusikia habari hizo, lakini habari iliyo bora kuliko zote ni hii hapa ninayokupatia sasa kutoka kwa Kristo Yesu. Anasema usiogope. Mungu anasema atakushika mkono, atakusaidia. So sijui unapitia kitu gani, lakini asubuhi hii ya leo, that's all I can say, ya kwamba usiogope. Usiogope. Inawezekana unasema mchungaji, hujui tu, hali yangu imekuwa mbaya kiuchumi, biashara yangu imekufa, sijui nianzie wapi, sijui nifanye nini, madeni yameongezeka, benki wananidai, biashara imekufa, sijui wapi pa kuanzia. Nasema usiogope. Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo wa kukusaidia. Uoga ni ishara ya kukosa imani. Imani, Biblia inasema ni kuwa na hakika na mambo tunayotarajia, right? Ni bayana na yale yasiyoonekana. Ukishindwa kuona yale yasiyoonekana, ukakosa uhakika, ndiyo hofu huingia. Na shetani huitumia sana hofu kuharibu maisha yako. Shetani hutumia hofu kukuangamiza. Siku chache zilizopita nilifundisha somo linaitwa usiutazame upepo. Petro alipokuwa anatembea juu ya maji, Biblia inasema aliutazama upepo akaanza kuzama. Kristo alipomuinua akamuuliza, wewe mwenye imani haba, kwa nini umeona shaka? Maana nyingine ni kwa nini umeingiwa na hofu? Listen, sentensi ya kwanza, wewe mwenye imani haba. So kukosa imani ama kupungukiwa imani kwenye jambo fulani ndiko kunakupelekea wewe kuwa na hofu. Ndio kunakupelekea wewe kupata high blood pressure na low blood pressure, because you are trying to figure out everything by yourself, thinking that you can, but you can't.
Huwezi kufanya ndoa peke yako, huwezi kufanya maisha peke yako, huwezi kuendesha hiyo familia peke yako, huwezi kulipa hayo madeni peke yako, huwezi kuitunza hiyo afya peke yako. Unahitaji msaada wa Mungu. Na wakati mchakato wa msaada wa Mungu unaendelea kutendeka, hupaswi kuwa na hofu. Usiogope. Woga ndio unaomfanya Mungu ashindwe kufunction kwenye maisha yako. Kwa maana Mungu hufunction vizuri sana kwa mtu ambaye ana imani. Tunaambiwa kwa imani Sara alipata mtoto. Kama angekuwa na hofu asingepata mtoto. Kwa imani Paulo na Sila walifunguliwa milango ya gereza. Kwa imani Shadrach, Meshach na Abednego waliingizwa katika tanuru la moto na wakatoka bila hata harufu ya moshi, wakiwa salama kabisa. Why? Kwa sababu hawakukubali kuingiwa na hofu. Kama wangeingiwa na hofu walipoingizwa katika tanuru lile, wangekufa. So sijui ni nini ambacho tukipitia asubuhi hii ya leo, lakini chochote kile unachokipitia, nataka nikutie moyo na nikuambie kwamba usiogope. Ni kweli umechoka hali hiyo, ni kweli inakutesa, inakuaibisha hali hiyo, ni kweli umekosa tumaini kwa namna moja ama nyingine, ni kweli unatamani Mungu akuonekanie wakati wote ule, kwa maana peke yako huwezi. Ni kweli umelia sana usiku kucha wa leo. All I can say, usiogope, usiogope, usiogope. Listen, Mungu wetu tuliye naye ni Mungu mzuri, mwenye upendo na mwenye nguvu dhidi ya kila kitu kinachokusumbua. Ukimwamini, tukamwomba asubuhi hii ya leo, ana uwezo wa kukusaidia. Anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha makubwa na magumu usiyojua. Anatuita tumtwishe fadhaa zetu, kwa maana mzigo wake ni mwepesi. Hata kama una dhambi, unasema mchungaji, yote haya nayaelewa, lakini nina dhambi sana, naogopa kumsogelea. Anasema hata kama dhambi zako zingalikuwa nyekundu kama bendera, ninao uwezo kusafisha na kutakasa, kufanya kuwa safi zaidi ya sufu na theluji. So dhambi sio kigezo cha yeye kutokusaidia, ana uwezo kukusaidia vivyo hivyo ulivyo. Ni wewe kuamini tu asubuhi hii ya leo. Ana uwezo kwenda kubadilisha hatma ya kazi yako siku hii. Ana uwezo kwenda kuongeza wateja kwenye biashara yako. And guess what? Ana uwezo kukupa amani, kukupa furaha. Ana uwezo wa kukupatia amani kwenye ndoa yako na maisha yako kuyabadilisha kwa namna ya ajabu kabisa kabisa, endapo tutaamini ukweli huu. So asubuhi hii ya leo, Roho wa Bwana anasema niombe na wewe, na nitatumia dakika hizi chache zilizobaki kuomba na wewe, lakini specifically kwa wale watu wote ambao wamekuwa na hofu juu ya jambo fulani. Una hofu ya kwamba utafukuzwa kwenye nyumba, una hofu ya kwamba utafukuzwa kazini, una hofu ya kwamba watoto wako watafukuzwa shule, una hofu ya kwamba ile ripoti daktari waliokuambia una kansa ama una uvimbe, ni kweli ndivyo hivyo, na labda afya yako itakuwa mbaya zaidi sana walivyokuambia. Una hofu ya hizo ripoti zote. Nataka niombe na wewe. Naamini nakwambia Bwana atakwenda kufanya kitu kipya, na yale yote unayoona sasa kama changamoto anakwenda kuyatatua. Hakuna linalomshinda Mungu wetu. Ndio sababu tunamuomba kila asubuhi, right? Yes. So kama unaamini, hebu tumuombe Mungu pamoja. Tumuulize juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya uchumi wetu, Na hakika atafanya jambo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, asante Bwana kwa sababu ya wasaa huu ambao umeutengeneza makusudi ili mimi na watoto wako tuweze kuzungumza juu ya habari zako. Asante kwa neno hili ambalo umetupatia la Isaya 41:10 ya kwamba tusiogope. Hili ni neno ambalo linatupa faraja tena katika mwisho wa wiki hii. Linatupa nguvu upya. Linatupa kuyatazama maisha kwa namna nyingine tena baada ya kupitia changamoto zote tulizozipitia tangu wiki ilipoanza. Baba, tuko mbele zako tukiwa kama watu ambao tunakuamini, tukiwa kama watu ambao tunakutumaini na tunaamini katika uweza wako. Tunakuja mbele zako Mfalme tukiwa kama watu ambao hatuna Mungu mwingine tunayemwamini zaidi yako. Wakati wale wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja uchawi na ushirikina, wengine wanataja waganga wanaojua wanaowasaidia, sisi tunalitaja jina lako Yesu asubuhi ya leo. Baba, tunakuja mbele zako ya kwamba utusaidie, kwa maana kuna mambo yanatutatiza, kuna mambo yanatuumiza, kuna mambo yanaturudisha nyuma, kuna mambo yanatunyima usingizi. Bwana, naomba utusaidie. Wewe uliyesema tukuite utaitika, tubishe utafungua, tukutafute tutakuona. Wewe Mungu, naomba utusaidie. Wewe uliyesema tusifadhaike, utatushika mkono na kutusaidia. Wewe Bwana, naomba utusaidie. Kwa maana ukweli ni kwamba kwa akili zetu tumejaribu, tumeshindwa Mfalme. Wengine wamejaribu kuongea na watu kuwaelezea juu ya mahitaji yao, hawakupata majibu. Wengine wamejaribu kuenda kwenye imani zingine, hawakupata majibu. Wengine wamejaribu kutumia akili zao, kutumia connections zao, hawajapata majibu. Tumerudi Mfalme, tunaomba utusaidie. Tunaomba utusaidie. Hatuwezi, tumepima, tumejua ya kwamba hatuwezi haya maisha bila wewe. Tunakuhitaji sana Mfalme, sana Mfalme. Tunakuhitaji sana Baba. Tumwambie nani juu ya shida za afya zetu? Tumwambie nani mwingine juu ya shida za ndoa zetu? Tumwambie nani mwingine juu ya changamoto tulizo nazo katika mahusiano yetu kama si wewe Bwana? Tumweleze nani mwingine juu ya changamoto tulizo nazo katika uchumi wetu kama si wewe? Kwa maana ukweli ni kwamba tumechoshwa na umaskini. Oh Yesu, tumechoshwa na umaskini. Tumechoshwa na kuwa ombaomba. Tunatamani tuwe na fedha na sisi watu wengine watutegemee. Tunatamani tuwe na uhakika wa kula, uhakika wa kuvaa chochote tunachokitaka, uhakika wa kwenda popote tunapotaka, uhakika wa kutimiza mahitaji yetu, uhakika wa kulipia watoto wetu school fees, uhakika wa kuishi bila stress ndogo ndogo. Hatujaupata huo uhakika, ndio maana tunarudi kwako Mfalme. Tunaomba utusaidie. Tunaomba utusaidie Mfalme. Rekete siya mananiando satanana. Reke rariaboka rikete saya manona niande. Siko ya magadesi kamanandiko ya. Hatiso ya bakazoka nanika ya. Rabakatesa ya bokotani andikoria. Siketasi ya makasota manuka yebekizika naniana. Ah, yesete neriabosa. Tusaidie Mfalme. Tusaidie Mfalme. Tusaidie Mfalme. Hatuwezi peke yetu. Hatuwezi peke yetu kulipa yale madeni. Hatuwezi peke yetu kupata zile fedha. Hatuwezi peke yetu kupeleka watoto shule. Hatuwezi peke yetu kulipa zile kodi. Hatuwezi peke yetu Mfalme. Hatuwezi. Tumejaribu, tumeshindwa. Help us, Lord, in the mighty name of Jesus Christ.
Ayabakosokatanianda. Ndoa zetu Mfalme hatuwezi kuzitunza wenyewe. Wake zetu hatuwezi kuwalinda wenyewe, waume zetu hatuwezi kuwalinda wenyewe. Amani ya familia zetu haziwezi kuwako kwa akili zetu wenyewe. We need you, Lord. We need you so much. We need you more than what we can explain, Father. Help us, Lord. Tunakuhitaji sana. Tunakuhitaji sana. Maneno hayatoshi. Ikabasatana. Maneno hayatoshi Baba. Maneno hayatoshi kwa vile ambavyo tunakuhitaji. Maneno hayatoshi kwa vile ambavyo watoto wetu wanakuhitaji. Familia zetu zinakuhitaji, wazazi wetu wanakuhitaji. Wengine wazazi wetu wanaumwa Mfalme. Wengine wana shida za migongo, wana shida za mifupa, wana shida za pingili, wana shida za muscles. Wengine ni high blood pressure, low blood pressure. Wengine wanasumbuliwa na cancer, wengine ni HIV, wengine wanasumbuliwa na magonjwa mengi hata ambayo hayajulikana. Wengine wana shida za macho. Father, we need you. Tumweleze nani mwingine kama si wewe? Tumwambie nani mwingine kama si wewe? Wewe ndio jabali la uzima wetu. Wewe ndio jibu la maisha yetu. We need you, Lord. Help us. Tunakuomba Mfalme. Tunakuomba Mfalme. Uliyesema tukuite wewe utaitika. Tunakuomba Mfalme. Tunaomba utusaidie. Tunaomba utuhurumie. Tunaomba utushike mkono. Maisha haya hatuwezi peke yetu. Wengine wameomba kazi muda mrefu, imepita miezi hawajapata kazi. Wengine hawajashika hela muda mrefu sana. Father, we need you. Wengine hawana amani tu, hawana amani, hawaelewi ni kwa nini, but they don't have a peace of mind. Wanahitaji msaada wako. Wengine wanaumwa, wengine wamepoteza watu wanaowapenda na uchungu umeingia katika nafsi zao, wameshindwa kusamehe, wameshindwa kuachilia. Wengine wamefiwa na watu wanaowapenda, wameshindwa kuachilia. Baba, tunakuhitaji sana. Ekayaba sotaniande riamananiaka setererita riandosha sukika manana niandosi riana ayabakosikitisia mana okika ya makasora riande. Ulisema tukikuomba wimbo huu, tukikuomba kwa namna hii, Mfalme utaitika. Naomba tukuone, naomba utusaidie. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Tuna haja na wewe, tuna kiu na wewe, tuna shauku na wewe. Tusaidie Mfalme. Dunia hii hatuwezi peke yetu. Tusaidie Mfalme. Majaribu ni mengi, shida ni nyingi, vita ni vingi. Tusaidie Mfalme, tusaidie Mfalme. Hatutamani kuendelea kuwa na maisha haya ya shida na taabu. Tusaidie Mfalme. Hatutamani kuendelea kuwa na maisha haya ya vita na magomvi. Tusaidie Mfalme. Tunatamani kuona nguvu zako na uwezo wako ukituinua, ukitubariki, ukitusaidia, ukitushika mkono. Tusaidie Baba. Hayabagozani andizariana hakike yabashete. Ninaenda kinyume na nguvu za giza. Ninaenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo na mapepo. Ninaenda kinyume na subiani makata maimuna sharifu. Ninaenda kinyume na uchawi wote wa kila kona na pembe ya dunia hii. Ninaenda kinyume na ulozi wa baharini na angani. Ninaenda kinyume na principalities zote zilizo kinyume na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na kila pando ambalo hajalipanda Baba, kila roho isiyo upande wa Baba. Ninaenda kinyume na magonjwa, kansa, vimbe, HIV, misuli, low blood pressure, sukari, high blood pressure. Ninaenda kinyume na vifo vya mapema wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hakesi ya manandisa rabosi teka manakatesa.
Katika jina la Yesu Kristo, shetani umeshindwa, nguvu za giza zimeshindwa, roho ya hofu umeshindwa tangu sasa. Yebekusa ya mana nike ya bakati, na iwe baraka, iwe neema, iwe ushindi, iwe uweza, yawe mafanikio katika maisha yetu tangu sasa. Kawe siku ya kufanikiwa kwetu, kawe siku ya kuinuliwa kwetu, kawe siku ya kujibiwa maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunapokea neema, tunapokea uponyaji, tunapokea baraka, tunapokea fedha Bwana, tunapokea mali Bwana, kokote ziliko, tunapokea wateja kote waliko, tunapokea Mfalme. Leo wakaje wengi hata tushangae wenyewe, waje wateja wa kutosha kwenye biashara zetu tushangae wenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunapokea amani, tunapokea furaha, uponyaji, kicheko wewe. Kwa wale ambao wana huzuni Baba, tunapokea kicheko katika jina la Yesu. Ikamana ni setani yande. Usalama wako, ulinzi wako tunaopokea Mfalme, ukawe juu yetu, ukawe juu ya watoto wetu, ukawe juu ya waume zetu, ukawe juu ya wake zetu, ukawe juu ya wazazi wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Esika na nikaya maniko ya bagazezia rikotadia mananesa masuka ya bagasateri riko manikananiande sata suki ya mananona niandesidia shebeka sokati ya mashepa nanikaya hakiko ya bazagadozi ya mana ario magazeke tesika ya mananesa rikata satata naniandosa rikepesa ya bagazoki ya ma akayibe guzika mananuya manusi ibikatanika ya basheketasa riketazozi gibi ya mananesi kidionana roboko patasi kapakeka ya basaya maniko ya basakatosi gibika ya mananiana haya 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 sibasa bagodosa ya mananesi. Ikawe baraka, ikawe neema, ikawe ushindi. Sike ya bakazoki ni andasa tananinda.